Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa taala tutakumbushana kuhusiana na adabu naum, baadhi ya mambo, baadhi ya adabu ambazo ametuelekeza na kutufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ili tuzifanyie kazi, na yule ambaye katika kulala kwake huwa hafanyi haya mambo ambayo tutakayokumbushana, basi ajitahidi ndugu zangu katika imani, asighafilike. Swala la kulala, kila mmoja analala, kila mmoja ana sifa ya kulala. Allah tabarak wa taala ndiyo hana sifa ya kulala, la taakhudhuhu sinatun wala naumu. Allah subhanahu wa taala hasinzii wala halali, jalla jalalu. Lakini wanadamu wana sifa ya kulala ndugu zangu katika imani. Ikiwa kama mwanadamu ana sifa ya kulala, basi kuna adabu, kuna mambo ambayo yatakiwa ayafanye ili iwe ni kheri kwake. Na ukiangalia adabu za kulala, yani zote zina, yani faida yake inarejea kwa huyo huyo mwanadamu. Tukianza na hadithi ya Albara ibn Azib radhiyallahu anhu arda, anasema ya kwamba qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliniambia mimi ya kwamba idha ataita madjaaka. Hii hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari rahimahullahu katika sahihi yake, ya kwamba pindi utapokwenda kitandani sehemu yako ya kulala, fatawadda udhuaka liswala, tawadha kama mtu unavyotaka kuswali. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa adabu za kulala, unapotaka kupanda kitandani, tawadha. Tawadha ndugu yangu Muislamu. Haya ni maelekezo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuelekeza Albara ibn Azib radhiyallahu anhu arda. Tawadha udhu wako wa swala. Ni wangapi ambao wanatawadha kabla ya kulala? Mtu analala hana udhu, hana udhu. Yaani mtu anaenda kitandani huku anaenda anajamba, au mtu anafika kitandani, kile kitendo cha kufika tu, swala la kwanza ni kujamba. Subhanallah, anajamba huku yuko na simu, anachati mpaka usingizi unamfika, yupo anachati, labda kuna message alikuwa ameiandika hakuituma, na mkono umebaki pale pale. Yule anayetumiwa anasubiri mpaka kesho, mbona hukunitumia eti? Yani usingizi ulinichukua, sijielewi. Muda gani ameomba dua ya kulala? Ndugu zangu katika imani, tuwe na muda, muda wa kuomba dua, muda wa kuchati. Yani isiwe kila muda, kila muda mtu na simu, kila muda mtu na simu, simu na yeye, mtu na simu, simu na yeye. Mpaka msikitini watu wanachati. Mtu yupo kwenye WhatsApp msikitini, mtu yupo kwenye Facebook msikitini.
Sio kwamba eti anasoma Qur'ani, kuna dua ambazo anazisoma, kuna mawaidha anasikiliza, ana chat. Ndio hali baadhi ya watu walipofikia huko, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Albara aliambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama atawadhi, miongoni mwa adabu za kulala, tawadha udhu wako wa swala, yani tawadha kama unavyotaka kuswali. Jambo la pili ambalo ni miongoni mwa adabu za kulala, ndugu zangu katika imani, aliambiwa Albara ibn Azib radhiyallahu anhu na Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba thumma taji ala shiqqika al-ayman, kisha lalia ubavu wako wa kulia, lala kama maiti. Allahu akbar. Wewe mtu analalia tumbo, mtu analalia tumbo, haifai, ni makosa. Muislam kulalia tumbo haifai, ni mlalo wa watu wa motoni. Kulalia tumbo, hicho kitendo Allah anakichukia jalla jalalu, haifai ndugu zangu katika imani. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya Albara ibn Azib ambayo kaipokea al-Imamu Al-Bukhari rahimahullah, kwamba tumepata nini? Faida mbili: mtu kutawadha kabla ya kulala, na vile vile ukishapanda kitandani lalia ubavu wako wa kulia. Hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo kaipokea vile vile al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu katika sahihi yake, anasema Mtume sallallahu, anasema kana nabii sallallahu alayhi wasallama idha akhadha madja'ahu min al-layli, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anapotaka kulala usiku, wadaa yadahu tahta khaddihi thumma yaqul, anaweka kitanga chake cha mkono wa kulia chini ya shavu lake la mkono wa kulia, alafu ndio analala Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kisha anaomba dua, Allahumma bismika amutu wa ahya. Kwa hiyo adabu nyingine ya kulala, umepanda kitandani, umetawadha, umelalia ubavu wa kulia, kitanga chako cha mkono wa kulia kiweke chini ya shavu la mkono wa kulia, kama alivyopokea Albara nani Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake. Vile vile kuna hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Abu Daudi rahimahullah katika Sunani, hadithi ya Yaish ibn Takhfat al-Ghaffari, Takhfat al-Ghaffari, hadithi ya Yaish ibn Takhfata al-Ghaffari radiyallahu anhu warda, anasema ya kwamba qala abi, Yaish atakuwa ni tabi'i, aliambiwa na baba yake, qala abi, amenambia baba yangu, bainama ana muttaji' fil masjid, kuna siku nilikuwa nimelala muskitini, ala batni, nimelalia tumbo, basi idhan rajulun yuharrikuni birijli, mara ghafla nikamwona mtu ananitikisa tikisa, lakini kwa kutumia mguu wake. Anasema faltafatu, nikageuka, fa idha rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, nikamkuta yule ambaye alikuwa ananitikisa tikisa alikuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallama, ananitikisa huku ananambia kwamba inna hadhihi ad-daj'a, kwa hakika huu mlalo huu, yubghidhuha Allahu, Allah haupendi.
Mtu nimelala, mtu ananitikisa. Huu mkao Allah haupendi, huu mlalo Allah haupendi, huu mlalo Allah haupendi. Nikageuka hivi kuangalia, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, haifai kulalia tumbo. Unalalia tumbo, mtu unalalia tumbo hivi ni makosa, haifai kabisa. Lalia ubavu wako wa kulia kama alivyofundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika adabu za kulala inatakiwa mtu aombe dua wakati wa kulala. Wengi wanalala, kwa kweli dua ni mtihani. Wengi hawaombi dua. Kwa nini? Kwa sababu unakuta mtu ule muda wa kuomba dua ndio mtu yupo anachati, illa ma rahima rabbi, isipokuwa wachache wale ambao wanajitambua kwamba huu ni muda wa kujibu message. Akishamaliza simu anazima data, anaweka pembeni, anatawadha. Akimaliza kutawadha, anapanda kitandani, analalia ubavu wake wa kulia, anaomba dua, analala hali ya kuwa yuko sawa. Hata zile muawidhati zile, qul a'udhu birabbil falaqi, qul a'udhu birabbin nasi, wakati wa kulala mtu hazisomi. Wakati ndio hisnul hasin, ndio kinga madhubuti hizo. Usiku una mambo mengi ndugu zangu katika imani, wachawi wanakuja kufanya kazi yao, wawangaji. Mtu unalala, umeamka, unasikia umechoka, ukiangalia kazi uliyofanya jana usiku hamna. Unapelekwa huko, unaenda kulimishwa, unarudishwa. Kuna wengine wanaamka wako na matope katika viwiliwili vyao. Subhanallah. Mwingine amelala ndani, anaamka anashtuka yupo nje, amelala nje. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, faida gani ambayo unaipata wewe utakayeomba dua na umelala hali yako upo na udhu? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule atakayelala hali ya kuwa ametawadha, umelala, Allah subhanahu wa ta'ala anakutumia wewe malaika wawili. Malaika mmoja anakaa upande wa kichwa na malaika wa pili anakaa upande wa miguu. Hawa malaika kazi yao yahrusunaka, wanakulinda wewe, wanakulinda wewe bwana mkubwa, kwa sababu ya kutawadha, umelala tahir, uko na udhu, wanakulinda mpaka asubuhi. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, hawa malaika hakuna sheitani, hakuna mchawi hata mmoja atafika hapa kuja kukuangia, haiwezekani, hamna. Fika hivyo wanaona ni bahari, hawaoni mtu, wanaona ni moto tu unawaka. Ndio unasikia fulani ni mchawi fulani, yani tumemshindwa nini. Unaomba dua wakati wa kulala, lakini unalala zako kama mzoga. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, yatakiwa tujitahidi kuomba dua. Hata zile qul wallahu umesoma, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu bin nasi, umemaliza mara tatu, unatoa cheche za mate, ukimaliza unajipaka mwilini, tena unarudi hadi mara tatu, hamna muda. Utatoka wapi wakati watu wanalala na simu? Subhanallah. Mtu umeamka umechoka, umechoka, michanga kitandani, nini, wachawi, milango iko wazi, hakuna sehemu ambayo kumefungwa, nyumba yako iko wazi nyeupe. Kwa hiyo wale wachawi wanafanya mambo yao, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kuomba dua ni swala ambalo lina umuhimu, na watoto wadogo wenyewe hawezi kujiombea dua. Mzazi ima ni baba au ni mama, chumba cha watoto unawashika watoto unawaombea dua, ima unasoma ayatul kursi, qul a'udhu birabbil falaqi, qul a'udhu birabbin nasi, qul huwallahu, qul huwal kafiruna, nini, aya mbili za mwisho katika surati al-Baqara, zile adhkari ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam unawasomea watoto. Hapa ndio utaona faida ya kuoa mwanamke mwenye dini. Yule ambaye hana dini muda wote ni kwenye picha tu, wala hana yeye mwenyewe hajui dua za kulala, atamwambia mtoto.
Subhanallah. Allah tustiri, Allah tunusuru, Allah tuhifadhi, Allah tulinde, Allah tusamehe madhambi yetu, Allah tupe mwisho mwema, Allah tufufue siku ya kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullah.